Assalamu alaikum Afrika nzima, Tanzania na Dar es Salaam. Hii ni podcast ya Simba wa Bahari na hapa tupo headquarters za Silent Ocean. Hapa utapata taarifa zote za biashara ambazo zinahusiana nchi ambazo tunasafirisha. Ukumbuke tunasafirisha kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani na sasa hivi India. Lakini habari zote za udaku utazipata hapa. Hapa ni mahali sahihi kabisa ambapo umekutana na Simba wa Bahari. Sasa kwa bahati nzuri tupo na manager mwenyewe wa India. Tumeanza na India moja kwa moja. Atajitambulisha mwenyewe. Mimi naitwa Richard Sebastian. Mambo, uko poa?
Poa, niko poa.
Mbona umepoa sana? Kwa nini umepoa?
Hapana, niko poa, niko mzima kabisa.
Ah, bwana, jitambulishe, unaitwa nani? Watu wanataka kukufahamu, mimi nakujua.
Ah, okay. Mimi kwa majina naitwa Winnie Walter, ni branch manager wa India, India Mumbai.
Mumbai, moja kwa moja ofisi zetu ziko pale.
Yes, yes, yes.
Okay. Kwa haraka haraka, umekaa India kwa muda mrefu kidogo mpaka sasa hivi.
Mm, mm,
Vipi watu wa India ni wana tabia gani, wananchi wa pale, wakazi?
watu wa India kwa kweli ni wakarimu, alafu ni watu waaminifu, ni watu wanaofuata utaratibu. Kwa kweli Wahindi nimekaa nao takriban miaka miwili, miwili na nusu, tunafika mitatu. Ni watu wazuri, ni watu wema. Unajua katika kila sehemu lazima unakutana na watu wa aina mbalimbali, lakini ya kama watu walivyo wanavyosema Wachaga ni wafanyabiashara, umeelewa, labda ni watu wazuri lakini wafanyabiashara.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo Wahindi ni watu wazuri, ni wakarimu, ni watu waaminifu na ni watu wanaopenda kufuata sheria na taratibu za nchi yao. Na ni watu ambao pia wanapenda sana nchi yao. Ni watu tunasema patriot, ni watu ambao wako patriotic kwenye nchi yao, ni wazalendo.
Yes. Okay.
Yes, ni watu wazalendo kwenye nchi yao.
Mimi binafsi ukiniuliza nikifika sehemu yoyote ile kwa mara ya kwanza, lazima ni adapt mazingira ya pale kwa ugumu ama urahisi.
Hmm. Hmm.
Wewe mara ya kwanza unatua India, ulikutana na ugumu gani ama changamoto gani?
Changamoto kubwa, kwanza nilipofika India, nilikuwa najua watu wengi wa India, unajua tuna ile dhana kwa sababu wanaongea, walitawaliwa na Waingereza na ufalme wa Kiqueen.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najua wale watu wanaongea Kiingereza.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafahamu kwamba lugha yao kubwa ni Kiingereza, lakini haikuwa hivyo. Ni kweli wapo asilimia kubwa inaongea Kiingereza, lakini pia asilimia kubwa sana kwenye biashara. Unajua India wako maarufu sana kwenye utalii wa matibabu. Ni nchi maarufu sana kwa matibabu na kwa biashara vile vile. Kwa hiyo ukienda hospitalini ni kweli kabisa wanaongea Kiingereza, lakini wanaongea sana sana Kihindi. Kwa hiyo ile ilinipelekea mimi kwa haraka haraka kutaka kujua yani kwa nini wanapenda kuongea Kihindi wakati wametawaliwa na Waingereza na wanajua lugha ya Kiingereza. Lakini nikaja nikagundua kwamba ni watu wazalendo wanaopenda nchi yao, kwa hiyo wanapenda lugha yao.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo changamoto kubwa nilikuta lugha. Changamoto ya pili baada ya lugha nilikutana na chakula. Yeah,
Chakula, pilipili, wanapenda sana pilipili.
yani Wahindi wana pilipili tuseme hadi kwenye chai. Ukipata ile chai masala yao, tea masala, wenyewe wanaita chai, chai masala, nayo inakuwa ina pilipili sana. Na kwa bahati nzuri kila chakula kina pilipili. Kuna sehemu Delhi, kwenye mji wa Delhi wanapika chapati za aina kama 19 mpaka 20.
Chapati.
Chapati, kuna chapati katikati zina viazi na pilipili, kuna chapati katikati zina maharage zile kama dal. Kwa hiyo wanapika chapati za aina 19, kuna roti, kuna parata, kuna chapati ambayo imeokwa, kuna chapati ambayo haina mafuta. Yaani wanapika kila kitu chao lazima wakiweke masala. Kwa hiyo kwa kutumia nyanya, sijui hoho, vitunguu sio sana, lakini lazima iwekwe na masala.
Okay.
Kwa hiyo changamoto kubwa niliyokutana nayo ni lugha, na changamoto nyingine ilikuwa ni chakula. Ili kuadapt mazingira, yes.
Okay. Lakini vyakula vya kibongo vinapatikana pale. Kwa mteja ambaye anafika kule hatoweza hivyo vyakula vya Kihindi anafanyaje?
Kuna vyakula ambavyo viko very simple, anaweza akatumia kama fried rice. Yes, kuna vyakula kama hivyo, kuna biriani, tumeshazoea Tanzania wanakula biriani.
Ah, okay, biriani ipo.
Sasa ile biriani ya Kihindi ni biriani kweli kweli. Yaani ni biriani sio kama hizi biriani zetu tunapika pembeni pembeni. Biriani yao wanachanganya. Kuna pilau, kuna veg pilau, kuna ile pilau ya mboga mboga na kuna pilau ya kuku.
Ah, okay. Ndio. Wow.
Kuna pilau pia ya mbuzi. Kwa hiyo pia wanakula Apart from pilau wanakula sana sana wali mweupe na rajma. Rajma ni maharage.
Rajma.
Yes, rajma. Rajma ukisema I need rice, rice with rajma, wanakupa wali maharage.
Wana Okay.
Yes, lakini maharage yao pia yana pilipili, yametengenezwa na masala.
Ah, okay.
Yes.
Nadhani niko na mtu sahihi sana wa kumuuliza kwa nini India? Wazo la India lilitoka wapi na mpaka wewe unafika kwenda India ilikuwaje kuwaje Simba wa Bahari wakapata wazo la kufungua India?
Wazo la India lilikuja, ukiangalia tunakuwa kibiashara.
Ndio.
Simba Bahari ama Silent Ocean anakuwa kibiashara.
Ndio.
Tayari ukiangalia China tumeshaweka base ya kutosha.
Yes.
China tumefungua Guangzhou, sasa hivi tumeingia Foshan, Yu, Kechao, lakini haikutosha. Dubai pia we have a very good base. Tuna base nzuri sana Dubai. Uturuki tuna base nzuri, Marekani nako tuna base nzuri. Sasa ukiangalia katika uchumi wa dunia unavyoenda ama dunia inavyokwenda, nchi inayofuatia kwa viwanda au kwa uzalishaji baada ya China ni India.
Ndio. Ni India.
Na vile vile sasa hivi tulipofikia duniani, population ya India iko very high compared to population ya China. Yaani watu wa India ni wengi duniani kushinda watu wa China. Kwa hiyo sasa hivi India ni nchi ambayo ina watu wengi zaidi duniani kote. Kwa hiyo ukiangalia wapi watakapokuwa wanazalisha sana, tunategemea kishatoka China ni nani?
Kweli. Ni Muhindi sasa.
Ni Muhindi. Na ni kweli, yani sio kwamba Silent Ocean walifanya maamuzi ambayo yalikuwa sio sahihi. Ni kweli kabisa kwamba India ina volume, ina ujazo, ina biashara. Yani ina biashara na ina fursa za kutosha. Naweza nikasema mimi kwamba nipo India, I am very proud, yani ninajisifia na naweza nikasema kwamba India ni bora, ina bidhaa bora kushinda China. Na nina nguvu hiyo ya kusema, ya kuambia Watanzania.
Hivi unaujua msemo mmoja unasema muamba ngoma?
Huvutia kwake. Yes.
Kwa sababu wewe ni CEO pale basi unavutia kwako.
Hapana, naweza nikawa na confidence ya kuambia kwamba kwanza kabisa India wanafuata taratibu. When we are talking about quality, bidhaa yenye ubora. Yaani unaweza kununua nguo ya 3,000 ya ikawa ina ubora.
Ndio.
Yaani ile cotton, wakisema cotton inakuwa ni cotton kweli. Ndio maana mara ya kwanza nimekwambia Wahindi ni watu wanaofuata taratibu.
Okay.
Wanafuata taratibu za nchi yao, kwa hawachekachui.
Sio wajanja wajanja.
Sio, yani wajanja janja wapo, lakini wanafuata taratibu. Kiatu cha Muhindi hakitengenezwi sana sana na mashine, wanakifuma na mkono. Kwa hata ile gundi wanaipaka na mkono. Mashine inawasaidia tu kidogo.
Okay.
Umeona?
Aha,
Kwa hiyo nikikwambia kwamba kitu kina ubora, leather ya India ni leather, haijachakachuliwa.
okay.
Sio sasa na kuniambia kwamba nimeenda kununua kitu cha leather China. Nikinunua leather ya India, I'm very good and ninakuwa na comfort zaidi kwamba bidhaa ni yenyewe.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba China hatukukurupuka, eti China Silent Ocean hatukukurupuka kabisa kufungua India.
Hapana, hamkukurupuka. Na kwa sababu hata tukiangalia Dubai, Dubai sio nchi ya wazalishaji, ni nchi ya kibiashara.
Okay.
Lakini India ni nchi ya wazalishaji. Wanazalisha kila kitu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Silent Ocean aliangalia vizuri sana na alipima mahesabu ya kibiashara vizuri sana. Kwa sababu as time goes on, we can see kwamba India is coming up, fedha yake inapanda thamani, watu wake wanapanda thamani. Hata sasa hivi hatufanyi, kwa mimi sasa hivi najihesabia kama nipo India.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo India hatufanyi import kutokea China. Serikali ya India imeshapiga marufuku.
Wow.
Yes, kwa hiyo tunazalisha, tunajitegemea. We are very, yani watu ambao tuko India tuna amani, tupo sehemu sahihi.
Na rais wa pale ni mwanamke.
Rais wa pale ni mwanamke, lakini prime minister ni mwanaume.
Na ndo anajulikana zaidi kuliko rais.
Prime minister.
Kwa nini?
Yes, kwa sababu wanatumia utamaduni wa Kiingereza. Wanafuata ile ya Waingereza. Kama unavyoona kwamba kuna queen alafu kuna prime minister Uingereza.
Yes.
Kwa hiyo it's the same applies pia kwa India. Hata state zao zina masharti tofauti. Kwa hiyo ukipo katika state ya Maharashtra, ambao Maharashtra ndio ilipo Mumbai. Kwa hiyo Mumbai ni district ndani ya Maharashtra. Maharashtra ni state.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kuna state tofauti tofauti. Kuna state ya Gujarat, kuna state ya Haryana, kuna state ya Delhi, kuna state ya Bangalore, kuna state ya Chennai. Those are different states zinakuwa zina sheria.
Kuna state ngapi? State ngapi India? Kwa haraka haraka.
State zipo nyingi sana.
Zinaweza zikafika hata 30.
Zinazidi 30.
India ni kubwa sana.
India ni kubwa sana na ina watu wengi. Na nakwambia kwamba tukiangalia katika ukubwa, ukishatoka China, sasa hivi Muhindi amemzidi Mchina kwa watu na vile vile, yani tuseme hata kwa ukubwa wanakaribiana. Square mita zao za nchi pia zinakaribiana.
Okay. Okay.
Yes.
Nikutoe hapo kidogo.
Yeah.
China kuna utaratibu wa sherehe nyingi sana, na mara nyingi sherehe kubwa kama Chinese New Year, sasa tunaelekea kwenye msimu wa Chinese New Year, biashara za Kichina zinafungwa kabisa, watu wanapumzika, wanakaribisha mwaka mpya. Vipi kwa India, kuna sherehe ambazo zinasababisha biashara zikasimama?
Ndiyo. Kwanza kabisa kwa India wana utaratibu wa mwaka. Mwaka kwao ni miaka 10, ni miezi 11. Hatuna miezi 12.
Miezi 11 kwa mwaka.
11, yes, kwa mwaka.
Okay.
Sasa Wahindi wana sherehe yao kubwa sana ambayo inaitwa Diwali. Diwali inasherekewa sana sana na watu ni Wahindu ambao tuseme ndio wengi sana walioko India.
Diwali, yes.
Kwa hiyo Diwali tunafunga, kama mwaka huu tulifunga almost 10 days. 10 days to 14 days.
Okay.
Watu they have total rest. Everything katika government, katika biashara vinakuwa vimefungwa. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tumefunga, japokuwa eneo tulilopo lina Waislamu wengi ambao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kuna biashara ndogo ndogo ama ile mizigo iliyokuwa inatoka viwandani ilikuwa inatufikia.
Ndio ziliendelea.
Kwa hiyo tulikuwa tumeacha kwa ajili ya kukusanya mizigo tu, lakini sio kwamba tulikuwa tuna operate kipindi cha Diwali. Kwa hiyo wanafunga siku 14, 10 mpaka 14 za Diwali.
Okay. Sasa unaweza ukawatajia labda ni kipindi gani? Ni Januari au June? Yes.
Hapana, ni Novemba.
Novemba.
Yes, ndo mwisho wa mwaka wetu.
Kwa hiyo inabidi watu wajipange kabla ya Novemba.
Yeah, kabla ya Novemba, lakini wanafunga kwa siku 14.
Siku 14.
Baada ya hapo wanaendelea na kazi zao kama kawaida.
Lakini mfanyabiashara siku 14 ni nyingi ujue kwake.
Yes.
Na ndio maana sasa hivi hata China urahisishwaji zaidi wa huduma, meli inafika ndani ya siku 16, kitu ambacho ni kizuri sana. Okay, nikutoe huko sasa kwa branch zote ambazo tunafanya kazi ukiacha na USA Marekani, kuna huduma ya kupelekwa airport kutoka nchi unayotoka. Ukifika kule unapokelewa, unapelekwa mahotelini, unapelekwa masokoni. Kwa India ikoje mteja anapotaka kwenda India?
Kwanza tunafanya wateja wote wanaotuambia tunawapokea, tunawapeleka hotelini, tunawabukia hoteli, tunawapeleka.
Ndio.
Na akitaka siku ya kuondoka pia tunamchukua na mizigo yake tunamrudisha airport.
Ndio.
Kwa hivyo India, japokuwa branch yetu ni mpya, haina hata mwaka, tuseme ina miezi 8 kwanza tumefungua branch, lakini tunashukuru Mungu tumeshapata container zaidi ya 20, 30 tunakimbilia.
Yes.
Kwa hivyo katika udogo wetu tunaendelea kuboresha. Very soon tutakuwa tuna gari maalum la kuwapokea wateja kutokea airport kuwapeleka huku hotelini, na tutakuwa pia na gari hilo hilo litapokea mizigo yao na litachukua tena, litawachukua wateja hotelini, litawarudisha airport.
Airport.
Na vile vile pia tunatoa huduma ya vijana na usafiri. India usafiri wao mkubwa pia ni pikipiki na taxi.
Hey, ndio.
Kwa hiyo tunapenda sana kama ni sehemu, kwa sababu India population ni kubwa, maduka ni mengi, kwa hiyo kuna sehemu magari hayawezi kufika. Kwa hiyo unajua maeneo ya masokoni.
Hayafiki, ndio. Yes.
Kwa hiyo tunapenda sana vijana wetu wanawatoa pale na pikipiki, wanawapeleka. Kwa hiyo tuna pikipiki pale na tutaziongeza kwa ajili ya wateja kwenda kuzungushwa masokoni.
Masokoni.
Kwa hiyo Watanzania wanaokuja India kwa ajili ya biashara sana sana kupitia Silent Ocean wawepo very comfortable. Silent Ocean India tumejipanga, na kuna vijana wa Kitanzania walioko kule watawapokea vizuri tu na watawafikisha hotelini, na siku pia za kuondoka watawachukua na kuwarudisha airport.
Airport.
Yes.
Mwitiko wa wateja mpaka sasa hivi kwa India kwa hizi huduma ambazo umeziongelea hapa ukoje?
Mwitiko wa wateja kwa kweli tunashukuru Mungu. Mungu ni mwema sana. Mwitiko wa wateja umekuwa mkubwa kwa sababu kuna wateja, napenda ni kufahamishe kwamba kuna wateja ambao ni Wahindi. Yaani ni wale Wahindi ambao wanaishi Tanzania.
Ndio.
Wale wateja walikuwa wanafanya biashara India kwa muda mrefu.
Ndio.
Ndio maana hata ukiona maduka mengi ya Wahindi Tanzania hayajawahi kufungwa na bidhaa zao ni za kwao peke yao.
Yes, yes.
Wala hawana competition na mtu yote anayotokea China. Kwa hiyo wale wapo kwa wingi. Lakini Watanzania ambao walikuwa na biashara China na Dubai pia mwitikio wao ni mkubwa sana. Yeah, lakini wale ambao ni Wahindi wa Tanzania ambao walikuwa wanafanya biashara, wale mwitikio wao ni mkubwa na tunafanya nao biashara kubwa na ni watu ambao wana CBM 20, 30. Kwa hiyo mwitikio kwa kweli ni mkubwa. Yaani tumewasaidia Watanzania. Maanake India kulikuwa kuna shida ya usafirishaji.
Bwana mteja unayenisikiliza, hayo ndo matukio yanayotokea India, mazito sana sana. Hii yote ni kuhakikisha kwamba Simba wa Bahari tuna cover kila hitaji la mteja wetu. Twende mapumziko kidogo, na ukumbuke kwamba niko na CEO wa India, Winnie. Tutarudi baada ya break fupi.
Atuahidi mizigo yetu yote itafika leo.
Ngoja tusubiri.
Furaha ni pale Silent Ocean inapofikisha mzigo wako kwa wakati kutoka China, Dubai, Uturuki, USA na India.
Jamani, jamani, umefika.
Muda wa manunuzi ni sasa. Simba wa Bahari tunakusafirishia na kukufikishia kwa wakati. Ziwai sikukuu za Christmas, mwaka mpya na Chinese New Year na sikukuu ya Eid.
Mabibi na mabwana, kwanza amependeza sana. Na hii yote kutokana na Silent Ocean, Simba ya baharini kuwaisha mizigo yenu. Pia kumbukeni kuna Chinese New Year.
Babu, babu, kuna kontena la Idi limefichwa kule.
Kontena laini.
Wasiliana nasi 0746813813. Agiza sasa upate sasa.
Sisi ni Simba wa Bahari.
Naam, tumerudi on air. Kumbuka niko na Winnie, CEO wa India. Huyu ndo anasimamia India na anawapokea wateja pale na huduma zote zinaendelea. Naendelea na mazungumzo na Winnie. Hapa katikati kati tunaanza huduma pale India, kulikuwa kuna changamoto sana, wateja walikuwa wana malalamiko mengi sana kuhusu mizigo kuchelewa. Kulikuwa kuna shida gani? Tatizo lilikuwa ni nini? Labda sasa hivi wanakusikiliza wawajuze, kulikuwa kuna shida gani?
Kwanza nipende kabisa kushukuru timu yenu nzima, Silent Ocean Headquarter na ninyi wote kwa kunipa hii nafasi.
Ndio.
Mimi ndo nilienda kufungua branch ya India.
Ndio.
Kwa hiyo ninapenda kuchukua nafasi hii kuomba radhi wateja wote wa India kwa kile kipindi cha mwanzoni. Watanzania na wafanyabiashara mliokuja India, mimi na Silent Ocean India tunaomba radhi kwa usumbufu wote uliojitokeza. Kabla sijaenda kwenye maelezo kwamba kilitokea nini na kwa nini, lakini napenda kuchukua nafasi hii kuwaombeni radhi. Kuna ambao tuliwakwaza kwenye mitaji, kuna ambao tuliwarudisha nyuma, lakini tuna nafasi, tunaombeni tena nafasi nyingine, tunaomba sana radhi.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Na wateja kama hao wakija kwangu, kuna namna maalum ambayo tunawaangalia kama kampuni.
Ndio, ndio.
Yes, sasa kilichotokea ni taratibu za India. Kiukweli tulikuwa tumejipanga na India ni nchi ambayo inafuata taratibu. Kwa hiyo tukiongelea katika utaratibu wa kufanya export, yani kuhamisha mizigo pale kuipeleka nchi nyingine, inapita customs za India.
Ndio.
Customs za India ziko complicated, especially kwa watu ambao wanaanza biashara. Sasa tulikuwa tuna changamoto za aina mbili. Changamoto ya kwanza ni kodi za ndani, kodi yao ya ndani. Unakuta mizigo mingi tuliipokea mwanzoni, lakini haikuwa na risiti za GST.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunajaribu kutafuta GST wenyewe. Umeona, kuilipia ile mizigo kodi. Lakini ile mizigo tulivyopokea mara kwanza, naweza nikwambia katika ule mwezi wa kwanza nilipokea almost 5 containers, container 5.
Yes. Wow.
Sasa container 5, mizigo ambayo ilikuwa ina risiti vizuri, naweza nikasema labda ni nusu container. Kwa yes, nusu container moja.
Nusu kontena moja sasa.
Kwa hiyo container 4 zote hazikuwa na risiti, yes.
Na invoice, yes.
Na baadhi ya wateja walikuwa ukiwagusa kuhusiana na risiti wanakuwa wakali kwa sababu GST labda ziko juu.
Okay.
GST ni kama VAT.
Yeah.
Kwa hivyo sasa ile ilitupatia changamoto, lakini tunashukuru Mungu, Silent Ocean na CEO Mr. Salam Mohamed alikuwa amejipanga vizuri, alitupatia enough fund ya kufanya ile GST.
Ndio, ndio.
Sasa kingine changamoto ilipokuja, India hawapendi sana kuchanganya mizigo.
Okay.
Yaani nguo uchanganye na spare part, uchanganye na chakula, kwao ni changamoto.
Aha, ndio.
Kwa hiyo wakawa wametuhitaji kwa sababu tulikuwa tunafanya export kwa mara ya kwanza, wakawa wametuhitaji tutoe nguo peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo container tatu za kwanza zilikuwa zina nguo. Container mbili zilikuwa zina mchanganyiko wa spare part, machinery, laboratory machine, zilikuwa zina madustbin makubwa, mambo ya matenda, zilikuwa zina chemicals, zilikuwa zina food item. Tulifahamu na tulipata agent mzuri mwanzoni, alikuwa amesema ataweza kuhandle, lakini India wana utaratibu, kila baada ya miezi 3 watu wote walioko custom wanabadilishwa. Kwa verification za custom zinaanza upya. Kwa na sisi pale tukakutana na zile verification mpya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tumepeleka container zikaingia katika inspection, maana tulikuwa tunafanya export kwa mara ya kwanza, kwa hiyo na tukagua 100%. Kwa hiyo unakuta hata kama umebook this vessel, hiyo vessel inapita. Tunafanya rollover ya vessel.
Tunaingia katika vessel nyingine kwa ajili ya zile inspection.
Mm.
Kwa sababu lazima wajiverify huyu mtu ni nani, ana uwezo gani, anapeleka mzigo wapi. Kwa hiyo yani inspection sana sana zilikuwa ni changamoto za custom. Kwa sababu zile container tulizitoa lakini zilikwama custom.
Okay. Custom.
Na nyingine tulikuwa tushazipakia kwenye container, badala ya kuingia custom zikawa zimekwama kwa sababu ya taratibu, I mean GST, kwa nini mizigo imechanganyika, zinapita katika magnetic test.
Ndio.
Kwa hiyo yani ilitupelekea changamoto sana.
Mm.
Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tulivuka, container zote ziliondoka na sasa hivi tumeendelea na container nyingine.
Ndio. Ndio. Mm.
Hata sasa hivi mizigo ya mwisho imeshafika.
Ndio.
Yes, na ile mizigo ya kwanza ilikuja na vessel ambayo ilipitia transit ya muda mrefu.
Mm.
Umeona? Yeah, na hiyo ni changamoto ambayo tunaipata sana.
Okay.
Yes.
Kuna kipindi niliona mmekutana na balozi wa Tanzania pale nchini India. Ilikuwa ni kwenda kumsalimu au kuna lolote ambalo mlikuwa mmelipeleka na amewezesha kwa namna moja au nyingine?
Kwa kweli tulifika ubalozini, tulifika kwa mwaliko maalum.
Yeah.
Tulipata mwaliko wa kipindi kile cha Mama Rais akiwepo, Mama Rais Samia Suluhu.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kipindi kile Mama Samia Suluhu alivyokuwa amefika, tulikuwa tuna container kama tatu warehouse.
Eh. Ndio.
Kwa katika kupambana na zile container tulikuwa tunafanya usiku na mchana, kiukweli hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kwenda kwa Mama Samia.
Mm.
Kwa hiyo tukasema kwamba hizi container zetu zikishakaa vizuri basi tunaenda kwa mama balozi.
Eh. Mama balozi sasa.
Maana pale tuko na mama, balozi wa pale ni mama, yes.
Ndio. Ni mama niliona pale.
Kwa hiyo mama akawa ametuita, tukaongea naye sana kwa sababu sisi ni Watanzania wawekezaji tulioko India.
Mm.
Kwa hiyo lazima ubalozi utambue, uhusike, na ubalozi ulifurahi sana kwa sababu walikuwa hawajawahi kupata kampuni za Kitanzania zinazosafirisha.
Usike, ndio. Mm.
Kampuni zipo lakini sio za bara, labda ni za Zanzibar.
Yeah. Ndio.
Umeona, kwa sisi tulikuwa ni Watanzania wa kwanza for that investment, tulifanya vizuri, mama alifurahi, alitupa all the support, alitukutanisha na mtu wa biashara na akazidi kuweka mambo yetu vizuri, kwa sababu Mama Samia alienda kuweka mambo vizuri.
Mm.
Kwa hiyo pale tulikuwa tumepewa baadhi ya taratibu na formalities za kiserikali ili mambo yetu yazidi kukaa vizuri zaidi. Kwa hiyo mama balozi na alikuwa anataka kuongea na Watanzania kuhusiana na Silent Ocean.
Ndio.
Yes, kwa sababu sisi ni kama watoto wake, tukiwepo pale anatutizama kwa karibu.
Yeah.
Kwa hiyo pia alikuwa anataka kuwatoa Watanzania wasiwasi, Watanzania wasiwe na wasiwasi, wakaribie India.
Mm.
Mama Samia ameshafika pale, ameshaongea na Prime Minister pale Mr. Modi na rais wa pale, na ubalozi unatusaidia sana Watanzania tulioko pale.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania wawe na amani. Kwa hiyo hata hivyo nadhani watapata maneno ya mabalozi hivi karibuni.
Serikali imekuwa na mchango mkubwa sana wa kuwezesha utaratibu mzima wa usafirishaji kutoka India. Washukuriwe, serikali ishukuriwe sana. Sasa kwa sasa kuna utaratibu upi ambao umewekwa na unarahisisha kabisa usafirishaji kutoka India kwa wateja? Unaweza ukawaambia?
Kwa upande wa kwetu na wa serikali, right?
Ndio.
Okay, kwa upande wa kwetu utaratibu kwanza kabisa wanatakiwa wafahamu wateja na Watanzania. Silent Ocean inavyoenda kufanya biashara mahali, mimi naongea kama mwanzilishi ama branch manager wa Silent Ocean India.
Mm, mm.
Tukifika katika nchi yoyote tunafata taratibu na masharti ya nchi husika. Sio kwa sababu ni Silent Ocean basi inavyofanya China au inavyofanya Dubai ndivyo itakavyofanya India na Uturuki. Hapana. China ni kitovu cha biashara. Kwa hiyo China ina taratibu zake na ina namna yake ya kufacilitate biashara.
Mm.
India pia inakuja kwa kasi sana kwenye biashara, lakini India ni nchi yenye taratibu na masharti kuanzia kifedha, ina mifumo ambayo wananchi wa pale wanaifuata. Kwa mimi kama Silent Ocean nikienda kufungua biashara kwa namna moja au nyingine, lazima nifate taratibu na masharti ya nchi husika.
Mm. Yes, kabisa.
Kwa hivyo napenda kuambia Watanzania kwamba Silent Ocean tunafanya kazi India, lakini tunafanya kazi India kwa masharti na mifumo ya vigezo vya nchi husika.
Vigezo vya nchi, ndio.
Kwa hiyo tunafuata taratibu zote za customs ya India.
Mm.
Na hicho ni kitu ambacho Mama Samia alimwachia ujumbe huo balozi wa India, na balozi pale alitusii sana.
Mm.
Akasema tunaombeni msifanye tofauti na taratibu wa nchi, kwa sababu tunaweza ndio kuwasaidia, lakini hatuwezi, hakuna mtu aliyeko juu ya sheria.
Na utaratibu, ndio. Kuvunja sheria.
Hatuwezi kuvunja sheria kwa sababu eti ninyi ni Watanzania. Hapana. Kwa hiyo tunafuata utaratibu wa kufanya export. Labda sasa niwaelezee, sijajua.
Yes.
Unaweza ukaelezea kama kuna utaratibu ambao wateja wetu wanatakiwa kufuata ili tufuate sheria za nchi, ni muhimu wakafahamu.
Okay, sasa India tunafanya export. Kwanza kabisa ile tabia ya wateja wanakuja kununua mizigo na kuiacha pale ofisini kwetu, kwa India serikali haitambui utaratibu huo.
Okay.
Kila mtu anayetakiwa kuexport mzigo anatakiwa awe amenunua mzigo wa India. Kwa hivyo ili mimi Silent Ocean India niweze kuexport mzigo wa mteja wangu, haijalishi ni mzigo wa aina gani, lazima niwe nimenunua ule mzigo.
Ndiyo.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa kinachotakiwa kufanyika, Wahindi wana utaratibu wa pesa. Mtanzania hawezi akaja na dola 3,000, dola 4,000, dola 5,000 yote akaenda kununulia mzigo mmoja, halafu ghafla tu binvu akatuletea ule mzigo wenye thamani ya dola 4,000, 5,000. Umeona, hata supplier wake hatakubali, hata muhindi mwenyewe hatakubali.
Kabisa.
Kwa hiyo utaratibu ulioko pale, kwa utaratibu wa cash, unaotakiwa kulipia mzigo wa cash, unatakiwa ulipie chini ya 50,000.
Okay.
Ukienda sana 100,000 rupees. 100,000 rupees ni kama milioni 3 ya Kitanzania.
Oh.
Kwa hivyo huruhusiwi kulipa zaidi ya milioni 3 ya Kitanzania kwa cash. Unatakiwa ufanye bank transaction.
Okay.
Kwa hiyo India ni nchi ambayo imedhibiti sana matumizi ya cash.
Cash.
Yes, lakini wanafanya sana matumizi ya online transaction.
Aha.
Kwa hiyo tunawasihi Watanzania wote wanaokuja India kufanya biashara, kwanza kabisa walete fedha zao kwenye ofisi zetu za Silent Ocean, First Floor, Lumumba, GSM Tower. Wakishaleta pale pesa waende kwa makeshia, watapata risiti zao.
Ndiyo.
Alafu watatutumia ile proforma invoice. Kuna namba zetu, kuna namba za ofisi, kuna namba za kwangu mimi, kuna namba za Asia, zote zipo zinapatikana. Kwa hiyo wanatutumia zile proforma invoice, sisi tunawasiliana na supplier. Supplier anatutumia sisi ule mzigo, na sisi ule mzigo ukishaletwa kwetu, hapo ndo tunakuwa na uhalali wa kuusafirisha kutoa nje ya nchi.
Ndiyo. Aha.
Yes.
Basi utaratibu umenyoka, mimi nadhani wateja wetu wameuelewa na fursa zitaendelea kufuata India. Sasa kwa China tunaelekea kwenye Chinese New Year ambayo upatikanaji wa bidhaa pia unatakiwa uendelee, tuendelee kazi pale India. Sasa bidhaa ambazo zinapatikana pale China ndio hizo ambazo pia wanaweza wakazipata India katika kipindi hichi cha Chinese New Year. Tunaenda mapumziko ambayo yanadumu mwezi mzima.
Labda kwanza kidogo nifanye kama sijui bidhaa gani zinapatikana kutokea China.
Yeah.
Labda nikuulize ni bidhaa gani zinazopatikana kutokea China.
Wateja wanafahamu, ndio maana wengine wanasafirisha kutoka China, wengine wanasafirisha kutoka Marekani. Wao wanafahamu kwa nini wanasafirisha kutoka China na Marekani na sehemu zingine ambazo tunafanya kazi. Kwa mfano kipindi hiki ambacho tunaelekea Chinese New Year, wale wanaosafirisha kutoka China unawashauri kwamba bidhaa hizi wanazozipata China watazipata India?
Mimi nawaambia yani watapata na zaidi.
Okay.
Watapata na zaidi, watapata biashara mpya, watapata new evolution mpya kabisa ya biashara kutokea India.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawaomba kabisa niwaambie Watanzania wote waliokuwa wanasafiri kuelekea China, hebu wafanye kugeuza, maanake China na India tunapishana kidogo sana, yani tuko kwenye mipaka. Kuna mpaka mmoja wa India ambao ni mpaka wa China.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ni majirani.
Okay.
Ya, hata ukichukua ndege pale nadhani masaa matatu mawili unakuwa ushafika China, katika ile miji kabisa ya kibiashara.
Oh. Okay.
Kwa hiyo niwaambie kabisa Watanzania wanakaribishwa sana India, na ninaweza nikawaambia kuna Watanzania ambao wanatamani sana kuwa na viwanda, kuwa na mashine kubwa kubwa. India ni sehemu sahihi. Naweza nikawaambia kama sasa hivi India tumekuja na mashine mpya kabisa za kukamua juisi za miwa. Naona wale vijana wadogo wadogo pia wakipata, ni sehemu sahihi sana ya kuja kuchukua mashine za laboratory, dawa za mahospitalini. Jamani, karibuni India, kuna fursa na fursa zake mimi naweza nikasema hazifananishwi. Hazifananishwi kwa sababu tuna bidhaa na tuna mashine na tuna spare part, original spare part, sio zile ambazo unasema ni ya Mchina. India ni original kwa sababu kama kuna viwanda kama Mercedes Benz wako pale, wa TVS, unajua TVS ndo India ndo nyumbani.
Oh. Yes, yes, TVC, Bajaji, yeah.
Yes, bajaji, tukiongelea Boxer, hakuna pikipiki nzuri kama pikipiki za India. Kwa hiyo ukichukua spare part ya India ya pikipiki, Ni bora mara tatu ya bidhaa ya China. Na naweza nikwambia kama Wahindi usafiri wao mkubwa ni pikipiki ina bajaji.
Na bajaji.
Kwa hiyo hata sisi pale tunatumia sana pikipiki na bajaji, na hata magari yao ni magari ambayo yanatengenezwa pale pale.
Okay.
Ya, na tunashukuru Mungu hata kiwanda cha iPhone pia ya kimeshafunguliwa India.
Hii. Wow.
Ya, kasoro iPhone 15 Pro Max ndio itengenezwe.
Okay.
Lakini iPhone nyingine zote zinatengenezwa pale India. Kwa hiyo niwaambie, na nywele za Wahindi nadhani zaidi za Wachina. Najua watu wote wanafahamu hilo. Kwa hiyo nywele soko lake kubwa liko Chennai.
Okay.
Yes, kwa hiyo yani tukiongea hivi, nikiongelea tiles, tiles za India mnazijua.
Yes.
Kuna zile ambazo mnasikia sasa hivi ni tiles, tiles, tiles. Watu wanatoa tiles Spain, wanatoa wapi, wanauza. Lakini wale wafanyabiashara wakubwa wa tiles karibuni India. Ukichukua marble ya India na kuhakikishia unaweza ukajiona.
Okay.
Yes, ukija kwenye mafriji, bidhaa za nyumbani, vyombo ndo sehemu yake.
Kabisa.
Unafahamu Wahindi wana vibakuli vidogo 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 vidogo.
Yeah, wana vibakuli fulani vya design.
Yes. Sasa India ni vyombo vyake ni sehemu yake. Sahani ya mfupa ni mfupa kweli.
Wow.
Wakikwambia hii inaingia kwenye micro, na wakiwa wanakuuzia wanakwambia hii ni microwave, hii sio microwave. Kwa hiyo sio kama bidhaa ya China.
Okay.
Nguo, yani tukiongelea cotton tunaongelea cotton. Tukisema rayon tunasema rayon. Tukiongelea kiatu tunaongelea rexin. Kwa hiyo nawakaribisheni sana Watanzania wote kwa India, karibuni sana.
Okay. Kwa faida ya msikilizaji na mteja ambaye anatutazama sasa hizi, unaweza ukazitaja haraka haraka bidhaa ambazo zinapatikana pale?
Kwanza kabisa naweza nikasema kuna jewelries and accessory, bangles, cheni, hereni, hivyo zinapatikana kwa wingi sana. Nguo, t-shirts.
Yes.
Narudia tena Watanzania wanisikie, t-shirt za kiume, t-shirt za kike, unisex zinapatikana sana India na quality yake haifananishwi. Haifananishwi. Pia nikija kuongelea kama kuna haya nguo za kike, hizi kaftan, hizi vijora, magauni ya kama makaftani haya ambayo yana urembo huku, yale magauni makubwa makubwa.
Eh.
Sasa hivi tunaenda mwezi wa Ramadhani, na wakaribisha sana wasikose kuja kuchukua. Na mask cap, zile kofia za kwenda kuswalia, ehe, zile zinapatikana kwa wingi sana.
Mm.
Kanzu ni sehemu yake. Naweza nikasema kitoka Dubai basi India inafuata kwa kanzu nzuri.
Mm.
Kwa hiyo nguo, pia mashati ya shule, uniform, fabric yenyewe.
Mm.
Unaweza kuambia kuna fabric ya Ludhiana is one of the best fabric. Ukienda Ahmedabad kuna nguo nzuri sana. Kwa hivyo kuna bidhaa nyingi zinazopatikana, kuna viatu, kuna raba. Unafahamu Wahindi kwa raba, Skechers na nini, raba nzuri, Nike, Puma, all of the brand ziko kule. Kwa hiyo naweza kukwambia kwamba mashine, yani nikiongelea mashine, naongelea mashine ya Muhindi. Mashine ya Muhindi ni nzuri sana. Nikiongelea laboratory equipment zinapatikana kwa wingi sana. Nikiongelea chemicals, ni wazalishaji. Kuna watu wanaosafirisha hizi chemicals. Unakuta chemicals kama zinc powder, unakuta chemicals zile kwa ajili ya matumizi ya kusafishia kwenye maviwanda zinapatikana.
Ah, ndio.
Kwa hiyo India tuna bidhaa zote na tuna bidhaa adimu.
Kuna kipindi niliona upo kwenye duka la mabegi.
Yes.
Yale yalikuwa mabegi ya ngozi ya mamba nini, maana mazuri sana.
Yalikuwa ni mabegi ya leather.
Mm.
Tukiongelea leather ni leather, yani ile leather laini, leather yenyewe.
Mm.
Yes. Na Wahindi unajua wanatengeneza vitu kwa mikono yao.
Eh.
Yes, ni skilled people, yani wale ni watu wa mikono, wana ufundi kweli kweli.
Nimeona na Esha ametembelea kiwanda cha marumaru.
Tiles.
Eh. Safi. Kuna kitu bwana nilitamani sana kukijua. Kuna video nyingi sana zinasambaa mitandaoni, ziko viral. Tunaona swala zima la usafiri kule ni treni wanatumia. Na treni lenyewe wanavyopanda watu karibia milioni 1 kwenye treni moja. Wengine wako mpaka juu kule. Ili swala limekaje? Na mteja akifika atakutana na hivyo vitu pale, anapanda yale matreni.
Kwanza kabisa nipende kuambia, yani kwa uhakika kabisa, ni zile treni zinategemeana na miji.
Mm.
Lakini tukiongelea kama sehemu state ya Maharashtra, tukarudia Mumbai, ni sehemu ambayo it cannot operate, haiwezi kuoperate bila treni.
Okay.
Kwa sababu tukiongelea population is high. Mabasi kule yameshapigwa marufuku, mabasi yapo katika special place only.
Mm.
Taxi zinafanya kazi, lakini taxi pia ni expensive.
Mm.
Umeona, na watu wale ambao ni local, wale Wahindi wenyewe, usafiri wao bora kabisa ni treni kuanzia enzi za mkoloni. Kwa yale mabasi, zile treni, kusema kweli ni kweli, mnavyoziona ni kweli, because the population is high.
Mm. Mm. Mm.
Watu ni wengi. Kwa hiyo hata sisi tunapanda treni, lakini kuna first class, second class na third class. Sasa ukiingia kule kwenye third class, my friend, lazima uweze kujishikilia kwa nguvu zote.
Ah, okay. Ndo nakutana na vile Viswahili.
Ama saa nyingine ukisimama tu hivi unaweza ukasukuma huko huko ndani ukajikuta umeshafika. Kwa hiyo kwa Mumbai ni kweli kabisa. Yale matreni ni kweli.
Okay, kwa mteja ambaye anatamani kwenda kule India, hata mimi natamani kwenda India. Kwa mfano nimependa mtoto wa Kihindi sasa nataka nijiweke, nimuoe rasmi nirudi naye huku Dar es Salaam. Tuambie imekaje hii?
Mi ningekushauri uchukue Muhindi wa Dar es Salaam hapa hapa.
Kwa nini sio India pale pale?
Kwa sababu nimeshakwambia Wahindi ni watu ambao ni wazalendo, wanapenda nchi yao.
Mm.
Unaona? Kwa kama ni watu wazalendo wanaopenda nchi yao, pia hata kuozeshana. Kwa mfano kama Wahindu. Wahindu wanaozeshana wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Kuna kuja pandit, pandit anacheki zile nyota zao.
Mm.
Nyota zao zinaendana, anatafuta kijana wa huyu na binti wa huyu, wanaozeshana. Na Wahindi wanapenda sana kuangalia familia, we ni nani? Umetokea wapi? Unaendana na binti yake?
Mm.
Kusema kweli sijawahi kuona Mwafrika alioa Muhindi.
Muhindi.
Na sijawahi kuona mix ya mtoto wa Kiafrika na wa Kihindi.
Mm.
Ya, watoto wa Kizungu na Wahindi nimeona.
Ndiyo.
Lakini Mwafrika ngozi yetu nyeusi na Muhindi labda nizidi kukaa kidogo naweza nikaona. Kwa hiyo kama unataka kumpenda binti wa Kihindi, labda kwanza umchukue aje afanye kazi huku namna hiyo.
Basi kama wazungu na Wahindi wapo, ina maana watu weupe wako kwenye first priority sana ya kupata mtu Muhindi. Kwa mfano sasa kama Beni na weupe wake anaweza kupata Muhindi kule.
Hapana, nadhani nywele za Beni zitakuwa kikwazo na taifa lake.
Zitakuwa zimemrudisha nyuma.
Yes, naona zitakuwa zimemrudisha nyuma.
Basi sana, nadhani amekusikia.
Yes.
Okay, tunajua kwamba kila nchi ambayo sisi tunasafirisha upatikanaji wa visa ni mrahisi kwa sababu sisi tunarahisisha huduma hiyo. Vipi kwa India? Huduma ya visa ikoje?
Huduma ya visa tunawatolea wateja barua za mialiko, lakini India kuna aina mbili za kupatia visa.
Mm.
Aina ya kwanza kupata visa unaweza ukapata online visa. Aina ya pili unaweza ukaingia ndani ya ubalozi ukapata visa ile ya kuwepo sticked. Kwa kama ukipata mtaalamu wa kupatia online visa, business visa itakuwa ni vizuri zaidi.
Mm.
Lakini kama ukiweza pia kuingia ubalozini tutakupatia barua zote za mwaliko. Kwa hiyo tunarahisisha pia. Pia tunarahisisha na tunawakaribisha Watanzania. Tukizidi kuendelea kuwa na mahusiano mazuri, nadhani itafikia mahali Tanzania itakuwa ni nchi ambayo unaweza kuingia India bila visa.
Visa.
Huko tunapoelekea hatuna muda mrefu.
Wow, taarifa nzuri na unazipata kwa mara ya kwanza katika podcast ya SimbawaBahari headquarters zenyewe hapa Lumumba.
Yes, yes. Yes.
Umesikia hiyo kwamba visa sio muda mrefu India tutaenda bila visa.
Yes.
Hata Beni ataenda India.
Yes.
Neno lolote la mwisho la kuongea na wateja wako ambao wanasafirisha sasa kutoka India, waliokusikiliza na watakao kusikiliza hapa. Tazama pale afu ongea nao.
Okay, napenda kuambia kwamba Watanzania wote wanaokuja India, kwanza kabisa wajue Silent Ocean, Simba Bahari, hatupoi, hatuboi, tupo pale India kwa ajili tu, yani kilichotupeleka sisi India Watanzania ni kwa ajili ya mizigo yenu. Kwa hiyo tunaombeni mje na sisi kazi yetu ni mizigo yenu. Yaani ninyi mkija pale, sisi ndo tunasafirisha mizigo. Kwa hiyo kabisa tunawaomba Watanzania waje India, na India ni sehemu salama, sio sehemu ya kwenda kuibiwa. Hata mtu anayefanya online purchase tunamkaribisha ifanye, kwa sababu vitu vyao viko well secured. Kwa hiyo tunawaambieni kabisa India ni nchi ambayo iko salama. Usalama wa kuishi binadamu, usalama wa kufanya biashara. Yaani muhindi atakayekuibia labda anafahamu, labda wewe hujui, labda wewe hujui sana. Lakini ukija kwangu mimi na ile GST namba yake tunamkamata dakika 2. Kwa hiyo na wewe nikwambie kwamba India ni sehemu salama, iko secured kibiashara. Pesa zako unaweza ukatuma anytime. Na ukituma katika akaunti yake haiwezi kukuibia. Ukirudi tu na ile transaction kwenye government yake anakamatwa. RBI yao iko back to back. Kwa hiyo naomba niwaambieni, yani sio sehemu ambayo utasema utaibiwa. Hapana. Kwa hiyo Tanzania karibuni sana India. India ni sehemu salama ya kibiashara, ni sehemu yenye biashara, bidhaa zote zinazopatikana China na bidhaa adimu, bidhaa zinazopatikana katika quality, katika viwango. Kwa hiyo tunawakaribisha sana China. I mean India.
Ongea nao tu huduma watakayoipata airport, masokoni, yani piga nao story.
Okay.
Yes.
Naweza nikasema India tumejipanga Silent Ocean. Ukija tu mteja tunakupokea, ukija hapo unatakiwa tu uwasiliane na timu yetu ya marketing. Marketing watakupatia muhusika. Muhusika wetu anaitwa Rajabu, mwingine anaitwa Hashim. Watakupokea.
Pale airport ya Mumbai Maharashtra pale watakupokea. Wakishakupokea watakupeleka straight kwenye hoteli unayotaka ya kiwango chako. Ukishatoka asubuhi yake utafika ofisini kwetu, tutakukaribisha na tutakusikiliza. Unataka nini? Ni t-shirt, unataka nini? Ni soko lipi unalolitaka?
Yes, yes.
After that tutakupeleka straight, tutakupa kijana wa Kihindi na wa Kitanzania. Yaani tutakupa watu wawili, kijana wa Kihindi na wa Kitanzania, watakupeleka masokoni. Baada ya hapo mzigo wako utauchukua, tutaupeleka ofisini kwetu, tutaufungua tena upya, tutaufanyia packing mpya. After that tutakuruhusu sasa wewe uendelee na shughuli zako, kama unataka kwenda kutembea, kama unataka kwenda hospitali, hata kama ukija India ukishafanya biashara zako pia we can refer you to the hospital.
Yes.
Yes, for body check up.
Hospitality.
Yes. Unajua India kwa matibabu ndio yenyewe.
Matibabu ndio juu sana.
Yes. Kwa hiyo tutakurefer pia, hiyo ni benefit tu. Tutakupeleka katika hospitali nzuri, tutakufanya body check up kama unahitaji. Kwa hiyo tuna huduma zote. Yeah. Hata chakula kikushinda tutakupatia kitakachokuwa sahihi kwako.
Mimi nadhani mteja amekuelewa sana. Bwana, hii ni podcast ya Simba wa Bahari na hapa yani headquarters zenyewe za Silent Ocean Lumumba. Nilikuwa na Winnie ambaye ni CEO pale India. Wateja wote ambao mnasafirisha na sisi kutoka India, nadhani mmepata chakula cha nafsi na kufika India sasa hivi mtamwagika kwa wingi sana. Tukumbuke tunaenda katika mapumziko ya Chinese New Year. Haimaanishi kwamba wewe biashara zako zikasimama. Kuna India ambayo kama alivyotuambia dada Winnie kwamba inashiba, yani imeshiba mali zote unazozihitaji. Jamani, twende India, kama alivyotuambia utaratibu wote wa kisafe, mali yako, pesa yako itakuwa safe kwa 100% na bidhaa utapata quality yenyewe. Kumbuka hapa utapata taarifa zote za kibiashara kutoka nchi zote tunazosafirisha. Kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani na India, na hapa hapa Tanzania. Lakini hata udaku hapa utaupata, udaku wa biashara. Vyote tunavipika hapa. Mimi naitwa Richard Sebastian Sanga, host wa Simba ya Bahari. Bwana, kuna kamera 1 pale anaitwa Mushi, lakini kamera 2 kuna mtu anaitwa Ben. Utakutana na sound engineer anaitwa Ricardo. Alafu mwisho kabisa nimalize na big producer mwenyewe anaitwa Wile Sa. Asanteni sana kwa kutusikiliza.